Mheshimiwa AG.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika kuhitimisha hoja iliyoko mezani ambayo inahusu sheria ya PPP. Mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitauelekeza kwenye mambo mawili. Swali la kwanza litakuwa la utatuzi wa migogoro ambalo liliibuliwa katika michango ya Mheshimiwa Halima Mdee na pia Mheshimiwa Hatibu Haji naye amejielekeza katika swala hilo. Palikuwa na maoni kwamba utatuzi wa migogoro usifanyike kwenye mahakama za ndani, ufanyike kwenye neutral ground, na Mheshimiwa Halima alitoa mifano ya ICSID, kuna MIGA na kadhalika, na pia alisema kwamba tatizo kubwa ni mikataba na kwa kweli sio mfumo wa utatuzi wa migogoro. Swali la pili au jambo la pili ambalo nitapenda kuligusia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la mfumo wa sheria ambalo hili liligusiwa kwenye mchango wa Mheshimiwa Msigwa, na yeye alizungumza kama mambo matatu hivi kwamba tuna shida pengine katika sheria zetu, masuala ya sanctity of contracts, masuala ya clarity of regulatory framework, masuala ya utatuzi wa migogoro pia akazungumza na akarejea pia masuala ya MIGA kwamba tumesaini mikataba ya MIGA na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi sheria ya PPP ni sheria ya mambo ya uwekezaji. Ni mojawapo ya sheria zinazosimamia masuala ya uwekezaji. Unapozungumzia, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria zinazosimamia masuala ya uwekezaji, yapo matatizo makubwa mawili yanayojitokeza na pengine ndiyo yaliyopelekea baadhi ya wabunge waliochangia hoja hiyo kutoa hoja walizotoa. Kuna swala la historia ya sheria hii. Sheria hii imepitia hatua zipi na hatua zipi mpaka kufikia tulipo sasa hivi. Na hapa nazungumza katika sheria hii iko katika ngazi ya kimataifa, ngazi ya kikanda, inakuja kwenye ngazi ya kitaifa na inakuja kwenye ngazi ya mahusiano kati ya wawekezaji pamoja na serikali. Hilo ni jambo la kwanza ambalo naliona ni tatizo, kwamba hatuangalii historia, haturudi katika historia, hatujipi nafasi ya kujifunza kutoka katika historia. Jambo la pili ambalo mimi naona ni tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hatuangalii mambo yanayoendelea sehemu mbalimbali duniani na hasa yanayoendelea katika nchi zinazoendelea, katika nchi za Afrika na mwisho Tanzania. Kwa hiyo tunajenga fikra kwamba haya tunayoyafanya Tanzania ni sisi wenyewe tunayafanya peke yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali sio hivyo. Sasa ninaomba nitumie nafasi hii kurudi kidogo katika historia, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo ni muhimu sana. Ukizungumzia sheria zinazosimamia masuala ya uwekezaji, pamekuwa na mabishano ya muda mrefu, hayajaanza leo, kati ya nchi zinazoendelea, kati ya nchi zinazopokea uwekezaji dhidi ya nchi zilizoendelea, dhidi ya nchi zinazotoa mitaji. Na masuala haya yamekuwa, mabishano haya yamekuwa katika maeneo makuu manne. Sheria zipi zinapaswa kusimamia ile tunaita admission of investments? Sheria zipi au misingi ipi inatakiwa kutumika katika kucontrol host states, zile nchi zinazopokea zile investment? Sheria zipi zinatakiwa kutumika katika kudhibiti au kucontrol makampuni ambayo yanafanya uwekezaji? Na pia mwisho, swala la nne, masuala ya utatuzi wa migogoro. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria imekuwaje? Katika ngazi ya kimataifa imeanza kwa kutengenezwa kwa kitu kinaitwa Principles of Customary International Law, sheria za mapokeo. Na katika sheria za mapokeo iko misingi mingi sana huko ndani yake, lakini itoshe tu kusema kwamba nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea zilibishana sana kuhusu ni zipi hasa au ni ipi hasa misingi ya customary international ambayo tunaikubali wote.
Na mojawapo ya mambo yaliyobishaniwa sana tukiongozwa na nchi za South America na nchi zingine za Asia kama Iran na kadhalika, kwamba utatuzi wa migogoro unatakiwa ufanywe wapi. Ndio maana tukapata hata kile kitu kinaitwa Calvo Doctrine. Nchi za South America miaka ile ya 50 ya 60 mwanzoni inasema utatuzi wa migogoro ya uwekezaji ifanyike kwenye nchi uwekezaji unapofanyika, lakini nchi zilizoendelea zikakataa. Kwa hiyo huo ubishani umekuwepo. Sasa baada ya kutokukubaliana sana katika zile sheria za customary international law, ndiyo tukamove katika hatua nyingine. Nchi zilizoendelea zikaja na wazo la kutengeneza mikataba ya kimataifa, multilateral investment treaties, na ziko nyingi. Lakini katika eneo hilo pia hatukukubaliana, nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea, kwa sababu moja kuu, mikataba mingi na ambayo ilikuwa inatungwa kwa wakati huo ilikuwa ina lengo la kumpendelea mwekezaji na kuikandamiza nchi ambayo inapokea ule uwekezaji. Naomba tu nitoe mifano michache hapa ya mikataba ambayo haikuweza kufanikiwa kwa sababu ilipingwa na nchi zinazoendelea. Mwaka 67 nchi zilizoendelea zilitoa kitu kinaitwa Convention on Protection of Foreign Property, ilikataliwa na nchi zinazoendelea. Mwaka 75 ilitolewa Code of Conduct on Transnational Corporations, ilikataliwa. Mwaka 76 ilitolewa Declaration on International Investment and Multinational Enterprises, ilikataliwa. Na mwaka 92 ilitolewa kitu kinaitwa Multilateral Agreement on Investment, ilikataliwa. Na zote hizi zimekataliwa kwa sababu nchi zinazoendelea zinafikiri kwamba mfumo huo unatengenezwa kibabe na nchi zilizoendelea kuzigandamiza nchi zinazoendelea. Baada ya kushindwa katika multilateral treaties, ikaja sasa mfumo mpya, bilateral investment treaties. Hizi nazo zimepingwa sana na nchi zinazoendelea, na kwa sababu pia zina masharti ambayo yanatupa shida. Na baada ya kuona sasa bilateral investment treaties nazo zinapata shida, ndio tumekuja kwenye kitu kinaitwa state investor agreements, makubaliano kati ya mwekezaji na nchi husika. Lakini hizi nazo zimepingwa na nchi zinazoendelea. Kwa nini? Kwa sababu ile agreement inatengeneza nayo sheria yake, inatengeneza sheria yake peke yake, na kwa namna moja au nyingine imezichukua zile principles za customary international law zilizokataliwa na kuziweka kinyemela kwenye hiyo mikataba. Na kwa hiyo nchi nyingi sasa hivi zinasema tusiweke mikataba, mwekezaji atumie sheria ya nchi ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tuje kwenye swala la nini kinachoendelea duniani. Nimesema kwamba tunapokuwa tunazungumza hapa tusijione wenyewe, tusijitazame wenyewe, tuangalie na nini kinachoendelea sehemu nyingine zote duniani, katika nchi zote zinazoendelea na katika majukwaa mbalimbali. Kuna mijadala inayohusiana na mfumo wa sheria zinazoshughulikia masuala ya uwekezaji, na nchi zote zinazoendelea zina msimamo mmoja, haziridhiki na mfumo uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata katika bara la Afrika ndiyo mijadala iliyopo. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaeleza. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa ile tume ya sheria za kimataifa ya Umoja wa Afrika kwa miaka 6. Haya ndiyo yalikuwa mazungumzo siku zote. Nchi za Afrika haziridhiki na mfumo uliopo. Sasa tulichofanya sisi Tanzania, Mheshimiwa, ni hatua ya kishujaa.
Na kuongezea dakika 5.
Asante sana mwenyekiti. Tulichofanya Tanzania ni hatua ya kishujaa kweli kweli. Ni nchi chache duniani zilithubutu kuchukua hatua hizo, kama Iran miaka ya 50 ilichukua hatua hizo dhidi ya uwekezaji wa Marekani. Walipewa msukosuko mkubwa, walihangaishwa, lakini waliweka misingi tunayoitumia mpaka leo kwenye mambo ya OPEC. Sasa labda nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ku address ile hoja kwamba twende kwenye neutral forum, Tusitumie mahakama zetu, twende kwenye neutral forum. Na mimi ninauliza swali, hizo neutral forum ni zipi? Kuna mtu yoyote anaweza kunitajia hiyo neutral forum? Mheshimiwa Mdee alitaja kuna ICSID, kuna MIGA na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nani ameitengeneza ICSID? Nani ameitengeneza MIGA? Ni World Bank. Lakini World Bank ndiyo financier mkubwa kwa investors wengi. Nani mchangiaji mkubwa kwenye World Bank? Swali rahisi tu. Kwa hiyo huyo huyo ambaye ni financier mkubwa ndiye ametengeneza mifumo ya utoaji haki. Na sasa hiyo mifumo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ina matatizo gani? Ina matatizo makubwa sana. Na hili liko wazi, limeandikwa na wasomi na wataalam na watu mbalimbali, sio kutoka nchi zinazoendelea tu, hata nchi zilizoendelea zenyewe hawaridhiki pia. Mfumo huo, Mwenyekiti, unadhibitiwa na watu wachache sana. Hii international arbitration inadhibitiwa na watu wasiozidi 50. Jipanga na wanajuana. Na wewe ukiwa na kesi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watakwambia choose an arbitrator from the list of arbitrators approved by the tribunal. Hakuna namna, huwezi ukapeleka mtu wako hapa akaenda kuwa arbitrator. Sasa hao unaoambiwa uchague wamepatikana wapi? Lakini mfumo wenyewe hauko predictable, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumezoea kwamba katika mahakama zingine za kawaida uamuzi unapofikiwa sheria iko wazi, taratibu ziko wazi. Katika hizi international tribunals sheria wakati mwingine haziko wazi, taratibu haziko wazi. Lakini pia kuna shida ya arbitrators hawa kuegemea upande wa investors. Hilo liko wazi, na hatusemi Tanzania peke yetu, hapana. Watu wengi walio observe mambo yanavyofanyika katika international arbitration wameeleza wazi kwamba arbitrators wako biased. Na wewe angalie record ya nchi zilizokwenda kwenye arbitration, kwa mfano kwenye ICSID, International Center for the Settlement of Investment Disputes, nchi zinazoendelea zimeshindwa kwa percentage kiasi gani? Karibu 90%. Karibu 90%, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo huo mfumo unaoitwa neutral, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio neutral wala hautufai. Lakini niseme tu mahakama zetu ni nzuri sasa hivi, zimefanya maboresho makubwa, ni mpaka tuna commercial court ambayo inasimamia masuala tu ya biashara na uwekezaji. Mahakama zetu zinaweza zikafanya kazi vizuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na ninaunga mkono hoja.
Asante.